Wote waliokuwa mbali, waliopata taarifa na ambao hawajapata taarifa, basi hii ni sherehe inayokusanya watu wote wahudhurie, kwani ni furaha kubwa sana, kwani kuoa ni furaha.
Nalilia furaha mwanangu, nalilia furaha leo. Basi muone kutamba tamba simuoni, kutamba tamba simuoni, kutamba tamba simuoni, kutamba tamba simuoni.
Katika familia hii inshallah mpaka kumaliza, nafikiri kwamba baba harusi au mama harusi atakuwa kaishaingia katika viwanja hivi. Hivyo naomba twende sasa kuanza katika taratibu zote ambazo tulizozipanga. Amin.
Kama ilivyotangazwa, warehemu wazazi wetu, wazee wetu na Waislamu wote kwa jumla. Lakini kila mmoja aweke nia. Tayari tumehitimisha masahafu yote nzima. Nafikiri surati Ikhlasi mtaiona ni ngumu sana, lakini nyepesi. Ni qul huwallahu ahad Allahu samad, sawa? Ndio surati Ikhlasi hiyo. Kwa hiyo kila mmoja anaifahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila hadrat habibina wa shafiina al-mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu
أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد رحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ighfir lana wal walidayna warhamhum kama rabbayani saghir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wa yu'minun. Kullun amana billahi wa ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhamilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Sadaqallahu, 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 sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa sadaqa ar-rasulu nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruh man tama hadha al-Qur'an al-ajal marhum. Man اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Saidi Masangala,
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Musa Saidi.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Bakari Saidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Hussein Mohamed,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Shabani Mgalula,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Rashidi Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Juma Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Shabani Msombeli,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Masudi Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ramadhani Huseni,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Maulidi Ramadhani,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Hussein Ali Nasoro,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ismaili Mohamedi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Abdala Huseni,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Maulidi Kiasi, Saidi,
Allahumma ighfir Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Msafiri Saidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ahmed Saidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Juma Maulidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ibrahim Maulidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ali Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ali Maulidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ali Rashidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Maulidi Ali,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Shabani Adam,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ramadhani Bakari,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Kakaya Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Adamu Mgawe,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Rashid Abasi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Surati Ibrahim,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Mahamudu Kindi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Kindi Mahamudu,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Saidi Hamza,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Juma Kadamila,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Mahamudu Lubega,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ramadhani Msombeli,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Bakari Ramadhani,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Hamisi Simba,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Yusufu Adamu,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Ismaili Muhamedi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Hamisi Abdala,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Bakari Saidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Hamisi Salum,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Azizi Slimu,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Saidi Maulidi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Juma Mgarula,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Salehi Mgarula,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Rashidi Juma,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Isa Shabani,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Mlisho Msandilo,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Waziri Kandalilo.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna.
Wanawake: Sada Kitunguru,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Aisha Mgangala,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Fatuma Salum,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Zena Salum,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Zabibu Hamisi,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Zabibu Mashaka,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Asha Huseni,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Kili Huseni,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Amina Mgawe,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Joha Huseni,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Aza Rashidi,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Zena Ramadhani,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Rehema Ramadhani,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Salma Mgawe,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Sada Mgawe,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Malizia Saidi, Sada Ismaili,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Doto Mgawe,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Pili Malisa,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Tatu Saidi,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Mariam Saidi,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Sada Mgawe,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Mgalula,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Hadija Juma,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna.
Salma Mgalula,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha.
Rehema Ramadhani,
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha.
Zuhura Silimu.
Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. واسكنهم في الجنة. وإن كان محسنهم فزد في إحسانهم، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم أت كتابهم بيمينهم حتى تبعث في جناتك ذو الجلال والإكرام. ثم إلى روح متم هذا القرآن الأجل مرحوم كلهم من أمة محمد أجمعين. الفاتحة لهم. إن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، عذاب الدين، عذاب القبر، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. اللهم والأحياء منهم والأموات يوم يقوم الحساب يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم واجعلنا ورثة الجنة النعيم، ولا تخزنا يوم يبعثون، يوم حسرة وندامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أحينا المسلمين ومتنا المسلمين، وارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، واختم لنا بشهادة عند الموت، حسن الخاتمة يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo zawadi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapelekea. Kama wana adhabu Allah waondolee, kama kuna kheri basi Allah izidishe kheri hiyo. Kwa hiyo dua hii sasa ni ya kwetu sote jumla, kwa maana majumuu, kwa kila mtu mwenye tatizo, mwenye shida, mwenye suala, mwenye jambo lake zito kwa Allah ni jepesi. Hivyo aweke nia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliondoe tatizo lake, jambo lake alilonalo nyumbani, kazini kwake inshallah. Allah atuletee amani katika nchi yetu, Allah atuletee mazuri katika maisha yetu inshallah. Hii ni dakika moja kwa ajili ya sisi sote, kila mtu tatizo alilonalo amwambie Allah, kwa Allah yeye anajua yaliyojificha na yaliyosiri Allah anajua, na yaliyo dhahiri Allah anajua. Kwa hiyo ukawekania katika kifua chako, ya alamu ma fi sudur, Allah anajua yaliyopo katika vifua vya watu. Wekania, inshallah Allah atatuongoza kwa hilo. Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. المستمع سميع المجيب إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه. Tunaitikia الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه. بسم الله وبه بدينا لو عبدونا غير شقينا حبذا رب وحب دينا وحب محمد هادينا لولا ما كنا ولا باقينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من القاصد يا غوثاه. الله لولا ما أنت ما هتدينا ولا صدقنا ولا نحن نرجعك مسلمين. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه، والمشركون قد باعوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، فقد جاء جمعهم علينا، يشبك الحديث التي روينا، فاللهم خاسرين. إنا آمنا. الله يا الله يا الله، يا من جاء القصد يا غوثاه. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا من جاء القصد يا غوثاه. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. من العلا واجعل عيدنا دونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا مالك يا ملك، ليس عندنا لك معجزين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا من جاء القصد يا غوثاه. الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا من جاء القصد يا غوثاه.
الله يا غني يا حميد جل جل، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، بعزك التوحيد يشكونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد، الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاتر يا مصور، الله يا محسن يا مدبر، دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله الله يا ملجأ القاصد يا الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحسننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد، الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي يا سريع، الله يا كافي يا سميع، يا نور يا هادي يا بديع، عذبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غوثا، الله يا أول أنت الراحل، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر متكبر يا ماجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البريء الباقي فلا ينعدم، المسلم لله في ذا الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجيب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد، الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت ضار، الله يا بريء يا غفار، يا رب ذا القوة جبار قوم لنا الدنيا وقو دينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله رب العزة السلامة المؤمن المهيمن العلامة نعمة العز تم من دينه الحق والإسلام. قيد له اللهم ناصرينا إنا المسعن السامع المجيب إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله ملجأ القاصد يا غوث. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا نسألك كل خير في هذا النكاح يا رب العالمين، وأجرنا كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nataka nidondoke tena we ananisogezea huko, mi nikidondoka mwambia mamdogo.
وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من عاديت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اصرف عنا سوء ما شئت كيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا، ربنا اغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم ربنا أتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر.
Tuko nyumbani hapa moja mbili tatu na maji tena yaishe.
صلى الله على وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ya mwisho
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
waulizikani.
Kwisha, lakini na dua yetu sisi wenyewe ambao tumejiombea kwa Allah, na sisi pia tuna matatizo mengi majumbani kwetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipokea dua yetu kwa salama na amani, na tutegemee malipo ama kukubaliwa katika yale ambayo tuliyomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii ilivyokuwa tayari ikisomwa hapa. Inshallah, kifuatacho kwa sasa ni kasida itakayoletwa hapa mbele inshallah. Baada ya kasida kitakachofuatia ni mawaidha. Tutaendelea na ratiba hapo mbele inshallah. Sasa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa almadrasati nini Jidda. Inshallah madrasatu Jidda katika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, karibu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Alhaji Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Hivyo hivyo. Afunuliwe. Afunuliwe au aachwe hivyo hivyo? Afunuliwe. Inshallah. Naona yuko peke yake hapo. Hana hata mtu mwingine, yuko peke yake. Vipi? Upo? Huyo inshallah kaonekana vizuri. Mashallah, mashallah. Allah subhanahu wa ta'ala bwana huyu kamjaalia kifaa kizuri, alhamdulillah. Ongeza na kingine cha tatu. Na inshallah ndugu zangu, mawaidha kwa mafupi sana ndugu zangu, swala la ndoa ni swala kubwa sana na ni swala dogo sana. Swala la ndoa ni swala kubwa sana na ni swala dogo sana. Wageni mnao wakaribishe wageni waonyeshe sehemu ya kukaa wageni, ili tuweze kuhudhuria nao wote pamoja. Kama uko mbali basi sio Waislamu na wapo ambao sio Waislamu. Lakini jukumu hili limetukusanya sote kwa pamoja. Tunajua kwamba kuoa sio kwake peke yake, wewe pia una mtoto nao pia vile vile utamwarifu, atakuja kuhudhuria katika hili jambo lako inshallah. Basi kwa hapo sasa, ndugu zangu Waislamu, swala la ndoa kama nilivyosema ni swala dogo sana na ni swala kubwa sana. Ni kubwa sana kwa vipi? Utaliona kubwa jambo hilo wewe, kubwa sana kwa kule kwanza kujuana tabia, kwamba nimwangalie huyu ninayekaa naye. Maana wewe umekaa na huyo mtu uliyekaa naye mwezi mmoja, miezi sita, mwaka mmoja, miaka mitatu katika tumbo lako, lakini unaangalia kwamba huyu mtu ana tabia gani ndio nifunge naye ndoa. Wakati angekuwa labda anakojoa kitandani hapo sasa ukosha mwache, lakini yuko vizuri huko kupoteza muda na kuendelea kufanya madhambi, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza swala hilo la zina, lakini unamkuta Muislamu mzima amekaa na kimada wake tena nyumbani anaendelea kuzaa vifaranga, alafu anaambiwa bana, ndoa vipi bana, ndoa bana, mpaka ni Ramadhani inakuja kesho kutwa ni Ramadhani, anasema bana, utakwenda kwanza kwenu mpaka mimi nifunge Ramadhani, nikimaliza leo ndio siku ya Idi na leo hii unakuja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huo ni msiba mkubwa sana Waislamu tuko nao. Swala la ndoa ni swala la makubaliano na baba mzazi wa binti awepo. Hili swala la mahari, swala la mahari ni swala la makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume. Mahari ni makubaliano. Mahari ya shilingi 5,000. Mimi utanioa kwa mahari ya shilingi 10,000. Mimi utanioa kwa mahari ya shilingi 200,000, milioni 1, milioni 10. Hayo ni makubaliano kati ya muoaji na muolewaji, na sio lazima mzazi aingilie kati swala hilo kwamba haiwezekani mpaka wakisi ndio ndoa inafungwa. Tena wakisi ya Burundi ile ya Zaire safi kabisa, ile ndio ndoa inafungwa, bila nguo yangu ndoa haifungwi. Mke wake atakapomkubalia bana, umesema 800,000 na 500,000 mimi hii hapa chukua. Sasa hii nyingine nitakumalizia ukiwa nyumbani, ila naomba swala la ndoa lidhihiri hapa liweze kufanyika. Hayo sio mambo ya mzazi kuingilia kati kwamba bila pesa hiyo ndoa haifungwi, hapana. Na sisi wazazi pia vile vile tunasababishia watoto wetu kuendelea kufanya madhambi kule, wakati swala la ndoa ni swala jepesi tu sana mno. Mzazi anasema mimi bila kanzu ndoa haifungwi. Zito sana, anahangaika akachukue zege, akabebe zege, akachanganye zege, aweke tofali mpaka nipate kanzu ya baba. Kanzu ya baba nakwambia ni 100,000 ndio kanzu. Sasa hii 100,000 huyu muoaji hana. Kwa hiyo sasa anaitafuta kwa udi na ubani, hatimaye aende akadhulumu, hatimaye aende yakae tu kwanza hapo pamoja, bado hujamaliza. Bado yaani uko kwenye chakula tumekaa hapa tukimaliza mpaka tule ndio tunaondoka. Hatuondoki bila kula Sheikh. Kwa hiyo tafadhali kidogo maji yakae hapo. Ehe. Kwa hiyo basi umehusika katika lile, umetoa ruksa kwamba usikubali kufunga ndoa mpaka kuzaliwa, na wewe haupati leo mpaka Umetoa ruhusa ya kwenda kukaa nao, lakini hujatoa ruhusa wao wafunge ndoa. Wazazi tuangalie sana mwenendo wa watoto wetu. Watoto wetu wala naye unashinda naye, unamnunulia nguo, kila kitu unamfanyia, kimoja tu ndo unataka umwangalie tabia. Lakini sasa hivi una mwaka mmoja unamwangalia tabia hujaiona mbaya, unaangalia mwaka wa pili tabia mbaya hujaiona, mwaka wa tatu tabia mbaya hujaiona, mwaka wa nne tabia mbaya hujaiona. Na yeye anaridhika katika hilo, na shetani anaingilia katika hilo, anaambia mtafunga ndoa mwakani. Ye tulieni kwanza, mtafunga ndoa mwakani, tulieni kwanza, mtafunga ndoa mwakani. Miaka inaendelea kuisha. Mzazi huyu au huyu muoaji haiangalii thamani ya ndoa, na asipoiangalia thamani ya ndoa, ndivyo hivyo sasa kijana huyu ataendelea kufanya zina mpaka siku ya kufa kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wale mnaowapenda. Bimaana mtu akichumbia amemchumbia yule anayempenda, akioa amemuoa yule anayempenda. Lakini ajabu sasa waoaji, ameshamchagua vizuri, huyu ndo anapendeza na nipendeza kabisa kabisa. Akishamuoa akimweka ndani mwezi hauishi. Mashehe tunaanza kupata habari nzito, makesi makubwa makubwa. Bado wewe umempenda wenyewe. Hakuna mtu ambaye aliyekamilika kabisa kabisa na akakosa doa hata moja, hakuna mtu ambaye aliyekamilika kabisa kabisa, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata mitume wote hawakukamilika, kwa kuwa wao ni wanadamu. Lazima ukamuona ana lake baya mke wako, lazima ufanye subira, na wewe anakusubiria, anakufanyia subira, na wewe yako mabaya unayomfanyia. Unatangaza unasema mke wangu bana mimi, yani alinisikia, alinielewa, nifanye nini? Ni tabia mbaya ya mke wako. Lakini leo na wewe kuna tabia yako mbaya mke wako anayokufanyia, lakini na yeye anakufanyia subira. Kwani babu mpaka akazeka na bibi ilikuwaje? Walikuwa hawakoseani? Wanakoseana sana, lakini wakifanyiana subira maisha yanaendelea. Kwa hiyo usioe kwa kuchagua tabia bana, hii mimi sitaki, tabia hii bana mimi sitaki. Unakwenda kumchumbia mwanamke unamwambia bana, mimi bana, si umenikubali, mimi bana sitaki utoke nyumbani kwangu. Na hilo kama unataka usioe katika mazingira yetu haya, kama unataka usioe katika mazingira yetu haya, mwambie mchumba wako bana, mimi nakuoa na kuweka ndani, takuwa nakuletea kila kitu ndani, wewe utakuwa umekaa tu, kazi yako wewe ni jambo moja tu basi, moja tu ndo kazi yako basi, mimi nitakuwa nakuletea kila kitu ndani. Ukisema hivyo huwezi kuoa leo wala kesho. Nataka na wao watafute, lakini wakumbuke Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamume ndio msimamizi, ndio mlinzi, ndio mkubwa sana juu ya mke wake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita mwanamke almar'a. Maana ya mar'a maana yake ni miraatun, maana miraatun ni kioo. Kwa maana hiki kioo kisichafuke, lazima kioo kisafishe, kionekane kioo kipo vizuri, ili sura yako iweze kupatikana pale kwenye kile kioo. Aya, angalia mwanamume amepewa jina arrijalu. Arrijalu maana yake ni arrijlu, maana yake ni miguu itembee. Kwa hiyo mwanaume amepewa jina lake likaitwa miguu, kwa maana arrijalu, kwa maana ya miguu. Lakini mwanamke akaitwa almar'a, kwa maana ya kioo. Kwa hiyo miguu itembee, imletee kioo ndani. Kazi ya mwanamke ni moja tu ndani. Hata kupika mwanaume unaruhusiwa umpikie mke wako. Jamani, si ndivyo? Unaruhusiwa mume umpikie mke wako, umfulie nguo mke wako. Sheikh Nasibu Juma na yeye hayupo hapa. Nasibu Juma hayupo hapa. Huyu mwolewaji ni Bi Hawa bintu Saidi, amekubali swala zima La kuingia katika mughafala wa ndoa. Amekubali kwa tamko lake kuwa ameulizwa mara tatu, umekubali? Nimekubali, mpaka mara tatu. Sasa shekhati, usio umekubali leo halafu kesho ukaenda kukataa sheria ya mume anayokupa ya halali nyumbani kwako. Sheria ya halali nyumbani kwako akikupa mume lazima uikubali, kwa kuwa ni sheria imetoka kwa Allah Subhanahu jalla jalalu. Hivyo na kuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkae vema katika maisha yenu, mfanyiane subira, kwani kama nilivyosema hakuna mtu asiyekosea hapa duniani. Ndio maana Allah akasema fastaghfiruhu innahu kana ghafara, muombeni msamaha Allah, hakika Allah ni msamehevu. Allah alijua sisi tunakosea sana, ndio maana akasema niombeni msamaha. Lakini utakuwa mzuri sana kama kabla ya kulala uwe na tabia, kabla ya kulala mmeingia kitandani, sasa umeweka ubavu wako wa kulia, unamwambia mume wangu, naomba unisamehe kwa yale yote ya siku ya leo niliyokukosea. Labda uliniita nikachelewa kuitika, labda ulinihitaji niko wapi nikawa sipo. Mume wangu, naomba unisamehe kwa yale yote katika masaa 12 niliyokuwa tayari nimeishi mimi na wewe, naomba nilale katika radhi yako mume wangu. Ukafanya hivyo kila siku, na unapoamka unamwambia mume wangu, naomba unisamehe, labda nilikufanyia madhambi usiku mzima, nikakufanyia lile ambalo wewe ulikuwa hutaki katika usiku mzima, ukakerwa na hilo, naomba unisamehe yale madhambi nilokufanyia usiku kucha. Mume akasema nimekusamehe. Wallahi, ikiwa hivyo ndoa yenu itadumu sana milele, ambalo litaletwa hapa. Baada ya hapa litaingia shairi, baada ya kasida litaingia shairi, baada ya shairi litaingia kasida. Inshallah. Mambo ya kutunza si yameshakwisha huko tayari, mmeshamaliza. Mmeshamaliza mambo ya kutunza? Bado ni leo hii. Ni leo hii. Saa ngapi hiyo? Hiyo ni saa ngapi? Saa hizi ni saa 9. Saa hizi ni saa 8. Inshallah hapa mbele tuna dakika, tuna nusu saa tu hapa tutakuwa tumeshamaliza kila kitu inshallah. Mnakwenda kuanza utaratibu wenu huo inshallah. Amfanyie chakula kizuri, alale pazuri, mafuta mazuri, ampakie na mavazi mazuri yenye kupendeza. Allah ake Nyumbani mkishafika, umle kama mwana, makosa kukoseana, sio mkaja pigana, penzi kuharibiana. Kupiga sio kufunza meno mkaja toana. Dada huyo ana pengo, samahani nakwambia, na wala sio kilema, na wala sio bubu, na wala sio kiziwi, makofi kumwandama. Ukihisi kumchoka mrudishe kwa ukaka, usipige kama nyoka mafimbo kumwandama. Mwende mkaishi vyema chumbani kushauriana, na mahaba kupeana, Mtume anavyosema. Na wewe bibi harusi, leo umepata wako, sio kama vile juzi, katulie na mumeo, na mahaba ukampe mbusu hata kwa kope. Penzi ni watu wawili, watatu ni shaitani. Mumeo anapokuita chumbani, fanya haraka, nenda ukicheka cheka, mwili ukijilegeza, mshike kidevu chake, muulize kulikoni. Penzi la watu wawili, watatu ni shaitani. Ukitandika mapema na ukalale mapema, umsubiri mumeo chumbani umetulia. Mpokee mume wako anapofika nyumbani. Penzi la watu wawili, watatu huyo ni mwizi. Usafi dada lazima, ukioga mara tatu, kukiepuka kikwapa kumnukia mumeo. Dada kikwapa hatari, kisikie kwa mwenzio. Ndoani watu wawili, watatu huyo ni mwizi. Mwanamke kujipamba, shedo wanja na kipini, wanja kungu kwa pembeni, mumeo kimtega. Penzi la watu wawili, watatu ni shaitani. Kisha muite kizungu nyumbani mnapofika, pole hani my dear, my sweet, my baby, na macho kumnyonyeza sweet baby my honey. Ndoani watu wawili, watatu huyo yafanye kwa mumeo, mahaba kumfanyia, wala huwezi achika, talaka huwezi pewa. Mapenzi sio madawa, penzi ni tabia njema. Penzi la watu wawili, watatu ni shaitani. Pata wenzako wanaitafuta, mitaani wamejaa, hata mtaa wa fisi. Mapenzi ni kuchopoa, jikoni hata chumbani. Penzi la watu wawili, watatu ni ibilisi. Anapokuita mumeo, itika bwana Rabeka, usiitike ho, nalo hilo limeanza. Sio leo sio kesho, talaka unaiomba. Dada utalaaniwa ardhini na mbinguni. Mwisho namalizia na dua na waombea, mpate kizazi chema kije kuongoza umma. Hogo wala viazi.
Tamatini kae chini nisubiri pilau, nyama pia na utumbo hapa tunavingojea. Twasikia wanokia, wallahi umeshawiva. Leo siku ya furaha, vigelegele pigeni. Basi inshallah, huu ulikuwa ni usia DJ, huu ulikuwa ni usia wa muoaji na muolewaji. Haya ndo akayafanye huko akifika katika nyumba yao inshallah. Lakini mwandishi ni huyu huyu aliandika, aliyesoma. Msomaji ndio mwandishi na mwandishi ndio msomaji. Ukihitaji kumpata, hebu chukua simu yako. Ukihitaji kumpata msomaji na mwandishi, ukihitaji kumpata mahala popote, chukua simu. Ukihitaji kumpata, kumtumia mahala popote, chukua simu. 068 068 73 45 660. Ukihitaji kumtumia, kumpata, una jambo lako, mtumie huyu bana. Inshallah atakuja muda wote pale utakapomhitaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh mlawishaji, Sheikh ulikuwa umenisimamia kwa umenisimamia.
قلوبنا ما تقدر تتوه وتشكي الروح، ومين بالسر ليه نبوح، ومين اللي يقدر يداوي الجروح. مد ايديه تلقاه دايما حواليك، هو الله. I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in the dark. I closed my eyes to all the signs. You brought me home. I thank you with every breath I take. And Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought of praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah. Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you gave me hope. Oh, Allah, I wanna thank you. I wanna.
Mji huu ambaye ndio mama bibi harusi wetu pamoja na wanandugu wote, karibuni katika ukumbi huu kwa ajili ya kuanza shughuli. Studio, naomba uwalete tafadhali. Ehe. Ehe.
Udugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe. Udugu wetu wapendeza, iga kama utaweza, twamuomba ya Manani atudumishe.
Makofi na vigelegele kwao.
Na mama wa subira
Ehe.
pamoja na wazawia, tudumishe udugu wetu,
Sielewi. Yaani wameingia wachovu kama vile wameshushwa na treni saa hizi. Jamani, msinifanyie hivyo. Asante sana. Basi niombe hapo hapo mlipo mwasalimie wageni waalikwa kwa kupunga mikono. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele kwao. Ehe, ehe, ehe. Haya. Haya, asante sana. Basi kwa heshima kubwa sisi kuwa busy mchana wa leo. Sio mwingine, wapi Bihawa? Wapi Misezi? Tumkaribishe bi harusi wetu ndani ya ukumbi huu. Nitaomba mtakaa hivyo hivyo. Mtakaa hivyo hivyo, mtakuwa mnashangilia na kuchukua picha zenu mkiwa mmekaa tafadhali.
Wangu leo nina sema wazi, mjue kwamba ni wangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Leo nina sema wazi, mjue kwamba ni wangu.
Piga kelele.
Sitaki upelelezi na wakataza wenzangu. Sitaki upelelezi na wakataza wenzangu.
Wapi? Usiname dada, utaharibu picha.
Sitaki upelelezi na wakataza wenzangu.
Usiname, usiname. Hapa, zunguka meza hapa.
Sitaki upelelezi na wakataza wenzangu. Pendo letu litadumu, wala hatutoachana. Pendo letu litadumu, wala hatutoachana.
Wewe. Ehe.
Moyoni nimemuweka kumkosa sikubali.
Ehe.
Moyoni nimemuweka kumkosa sikubali. Moyoni nimemuweka kumkosa sikubali.
Ehe.
Moyoni nimemuweka kumkosa sikubali.
Asante sana studio. Nilitaka hilo neno. Anasema moyoni amemuweka kumkosa hakubali. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Sogea hapa mwali wewe, sogea hapa. Sana nimkaribishe mama yangu, Mama Abdalla, Bi Mariam, karibu. Bi Mariam, wapi Mariam? Hey, yaani usiombe nikakujua jina. Hey, hey, hey. Ajili ya huyo mama tafadhali.
Maneno ya walimwengu yasikukatishe tamaa, ukanikana mwanao mdogo sijakuwa mie.
Naomba maiki ya pili.
Maneno ya wanadamu yasikujaze lawama, ukanikana mwanao mdogo sijakuwa mama. Wapo wataokwambia mwanao sina heshima, ukanikana mwanao natamba na dunia mama. Wapo
Haya, asante. Asante sana. Haya, karibuni wamama.
Asante sana. Huseni Mwapili. Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Nashukuru sana kupewa nafasi hii ya kusoma dua hapa. Namkaribisha mwenzangu Bi Asia.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, siku ya hadhara ya huyu binti wetu. Kwa hapa tunapata dua ya kumwombea huyu binti wetu. Fatiha.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Anta tawwabur rahim.
Amina.
Allahumma anta salam wa minka salam. Rabbana
Amin. Endelea. Amin.
wafin fi man afait.
Amina.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Muhammad wa alihi wa sahbihi fadhi. Subhana rabbika rabbil izzati.
Studio, popote usirudie. Hiyo ni dua ya kusalimia wageni waalikwa. Utasalimia kwa kuwapungia mikono. Moja, mbili, vigelegele kwake. Ehe. Asante sana. Basi Bi Hawa, karibu sana katika ukumbi wetu. Karibu sana usherehekee pamoja na wanawake wenzio. Lakini kabla ya kuendelea, karibu sana kwa ajili ya utambulisho. Utambulishe ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekuja kuungana na wewe. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Awali ya yote, napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya kunishika mkono. Asanteni sana. Moja, naomba kumtambulisha mama yangu mzazi, naomba usimame wapungie mkono. Mama zangu wakubwa, naomba msimame wapungie mkono. Mama zangu wakubwa ambao ni mama zangu walezi, naomba msimame wapungie. Mjomba wangu. Na wote wadogo, naomba msimame. Napenda kutambulisha dada zangu wote, naomba msimame. Napenda mpunge mikono. Napenda kumtambulisha baba mkwe wangu kipenzi popote alipo, naomba apunge mkono. Napenda kuwatambulisha mama mkwe wangu mkubwa popote alipo apunge mkono. Mdogo popote alipo apunge mkono. Shemeji zangu wote popote mlipo, naomba mpunge mkono.
Asante sana mama hiyo. Ehe, eh. Aha, ah. Naomba
Yes, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman.
wewe.
Superwoman, superwoman, superwoman.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani.
Wapi wewe?
Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.
Asante sana studio. Naomba uketi, keti kwa raha bwana.
Zile zama za.
Keti taratibu. Sherehe safi. Basi kwa heshima kubwa sasa nitawaita watu wawili au watatu. Aha. Studio. Somo mwambie mwaliwe mwanamke. Somo mwambie mwaliwe mwanamke kujipamba. Kujipamba sio dhambi, hata dini ya Kiislamu inasema mwanamke awe msafi. Pigie somo.
Watoto wote nitawatoa hapo chini.
Mwanangu Hawa, umepata mume mwanangu. Mengi tumeshakueleza. Mume ni wa kubembeleza, mume ni wa kumtunza. Mume akitoka, wewe ndio unatakiwa umwangalie, msafi, ale chakula kizuri, chumbani kuwe kusafi, kitanda kiwe kizuri. Anaweza akataka muda wowote kutaka kupumzika, akakuta malundo. Asikute malundo kitandani, asikute mabiwi kitandani. Kitanda kiwe safi, kiwe kimetandikwa wakati wote, ujipambe mwenyewe. Sio anatoka nje ukimwangalia mume wako mifuko, ukosi wa nguo, umekuwa mweusi kama hana mke. Hapana, wewe ndio wa kumwangalia, umheshimu, umpende, umthamini, umbembeleze. Wa kumbembeleza ni wewe, wa kumtunza ni wewe. Akija mumeo umpe chakula, ndugu uwathamini na ndugu. Wewe ni Msukuma, sisi ni Wasukuma. Wasukuma hatuna choyo. Wasukuma ni chakula, si Wasukuma watu wote. Anapokuja mgeni mkarimu kwa chakula. Chakula ndio kila kitu. Mmemwona amekuja mkweo, mpe chakula, mkaribishe vizuri. Halafu mambo mengine nadhani tumeyaeleza. Usafi wewe wakati wote, wakati wote wewe mwenyewe ni msafi kama ulivyo. Akija anakuona uko safi.
Watoto wote naomba mnipishe hapo, maanake mmejaa kelele. Tuendelee mamangu, karibu.
Haya, asante. Kwa hiyo ndio hayo mwanangu ninayokuambia. Nadhani mengi umeshayasikia, tumeshakueleza. Tukutakia kila la heri nyumbani kwako, kwa mumeo, wakwe zako, uwatunze na kuwapenda. Asante sana.
Asante sana.
Kogana anisaulisha usilete mwenzako baadaye, nimehalalisha na muomba Mola
Asante sana studio. Asante sana. Hey, mtu kwenye mfumo. Sherehe safi. Naomba usimame Bi Hawa. Yaani ukiondoka hadi na vidaso beba. Siku hizi hakuna likizo kwenye ndoa. One mistake one goal my dear. Ukijifanya unapata likizo kwenda nyumbani, ukirudi unakuta mtu amejaa ndani. Sijui unanielewa? Nasema hivi, narudia tena. One mistake one goal. Hakuna likizo, hakuna kurudi nyumbani kusalimia. Unaondoka, unarudi asubuhi unakuta mwenzako amejaa ndani. Hao ndio wanaume wetu. Na hayo ndio madhaifu yetu. Hilo la kwanza. La pili, mnamwona huyu mama? Huyu mama leo ana furaha kwa sababu amepata mtoto wa kike. Mama leo anajua akiumwa utamuogesha, utamstiri huyu mama. Usiseme nimeolewa sijaolewa na ukoo. Nimeolewa na mmoja. Ndugu yangu, sasa hivi ukiolewa na ukoo mzima unakuwa kama Wasukuma. Wasukuma. Kwa hiyo huyu mama leo anafurahi kwa sababu kapata mtoto wa kike. Baba leo anafurahi kwa sababu kampata mtoto wa kike, anajua hata akisafiri mkewe mama yetu atastirika, mama yetu atatunzwa na watoto wa kike. Hiyo ndio mama anaojivunia. Wameongea sana lakini naona hawajaongea kama kuna mambo ya utandawazi. Mimi naishi kwa vitendo. Mimi na simu hizi mbili na zote zinafanya kazi na zote ziko mtandaoni, kwa sababu tu ya kitaifa mtandao imefungwa. Mume anarudi nyumbani huko bize na simu, mama ndoa itakushinda. Kuna familia unakuta baba amekaukwa na simu, mama kakaa hapa, hawana mazungumzo kama mke na mume, wala hawana maelewano. Kila mtu yuko bize na simu. Hiyo sio ndoa. Simu ni simu na ndoa ni ndoa. Ni mume anakuja, weka simu pembeni, na ukizidi zima, kwa sababu yule ambaye ulikuwa unamwashia simu kashafika nyumbani. Huyo mwingine akiwa na shida atapiga kwa mmeo. Ukijifanya uko bize na simu, atakwenda kumtafuta mwenye kibondea line, mama utahangaika. Sisi nyumba ndogo hatuendi kwa mganga kuloga. Sisi nyumba ndogo tunachukua madhaifu ya nyumba kubwa tunayafanyia kazi na maisha yanaenda. Ninakuomba sana. Yaani nyumba yako wewe iwe ya mtu huyu. Yaani ukitoka waziri wa mambo ya ndani unarudi waziri wa mambo ya ndani. Sio wanarudi mawaziri wa mambo ya ndani. Toa hiyo wanarudi, sema ninarudi. Ninaomba hivyo. Heshima ambayo umeifanya ambayo mpaka yule baba leo amekukubali.
Kwenda kukuonesha familia yake ndio heshima ambayo wewe unatakiwa uendelee nayo. Wanasema sijui mwanamke akipata pesa anakuwa na jeuri. Hapana. Ukiona mwanamke akapata pesa akawa jeuri ni umbumbumbu wake. Jeuri ya pesa imfanye mwanamke kuwa jeuri. Na siku zote kuna sinia, kuna kisosi na kikombe. Mwanaume ni kikombe, wewe ni kisosi. Mwanaume akiwa wa moto, tuseme na mimi acha nipande niwe wa moto. Mama, utaua ndoa. Hakuna mwanaume anayetamani kuwa chini ya mwanamke. Kila mwanaume anataka kuwa juu ya mwanamke. Nashukuru sana aliyeniambia niseme, nimefunguka haya. Ndoa nyingi za wasichana zinakufa kwa sababu wanaingia kwenye ndoa hawajafundishwa maana ya ndoa. Wewe sio mwalimu Sungo. Wewe umekalishwa ndani, umefunzwa. Yule mama ni mama wa Kitanga. Leo ukifanya chochote unamwaibisha mama Masesa. Yule aliolewa na mtu wa Tanga Shedoto. Leo ukifanya chochote na mama huyu unamwaibisha mama yako wa Kigamboni. Bahati wa mama ambao umekaa nao ni mama ambao wamekaa kwenye ndoa, wanaijua ndoa, wanajua maadili ya Kiislamu. Kaishi ndani ya Uislamu wako. Una binti wa kazi, usiache aingie mpaka chumbani. Binti wa kazi aishe sebuleni na store. Hata jikoni pia asiguse. Sio kila kitu dada wa kazi fanya hivi. Dada wa kazi mfulie mmeo nguo. Dada wa kazi mpasie. Dada wa kazi mpe chai. Dada wa kazi atakusaidia kumalizia kitu kingine ambacho wewe umeshindwa kumalizia. Mimi unaniona hapa, usiri, ujasiri, kwenda na muda na uaminifu ndio vimeniweka mpaka kufika hapa. Hata kama uwe nani, kuwa msiri ndani ya nyumba. Umegombana na mumeo, mimi Teddy nisijue. Mimi mdomo wangu wenyewe mchafu, nikijua kesho mtaa Simba, unaona nijua. Lakini wao sasa hawajawahi kuyapata ya kwangu, ila mimi nayapata ya watu nayapeleka. Kuwa msiri kwenye nyumba. Ukipigwa shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Akikupiga huku mwambie piga na hapa. Sawa mama? Tunakuombea kila laheri, dada zako tupo, nenda salama, ila hakuna likizo kwenye ndoa. Wewe huyo mama mtamsalimia mchana jioni, mwambie baba njoo nifuate, niko nyumbani. Na ili ya kupenda zaidi, wewe kuwa bize nyumbani kwao kila siku wakuone kwao. Waseme huyu naye kwake ana kasa ngapi? Kwa mama Mazanzala anafunga mguu, ila nyumbani kwao unaenda kila siku. Mpaka wao waseme, "Hii mama umetusalimia imetosha, tunaomba sasa ukae nyumbani ule ndoa." Umenielewa mdogo wangu? Tunakutakia kila laheri, Mwenyezi Mungu akusimamie, akakupa watoto walio wazuri, wakampende Mungu na wanadamu. Sisi tutaendelea kukuombea dua. Wale waliosema utokaa ukawashangaze kwamba kwa Mungu hakuna kisichoshindikana. Tumeelewana mdogo wangu? Naomba uketi. Mama Sada Ramadhani, nimesema jiandae na ukumbini, nimeambiwa mnaenda ukumbini, si ndio? Haya, wale ambao hamjaandika zawadi tafadhali nitaomba muandike kwangu, lakini zawadi ya kwanza ni ya wazazi. Kwa wale wazazi ambao wanasema na zawadi ukumbini, sio dhambi ukipita kumpa mkono. Kwa hiyo usije ukasema hatujaandaa zawadi, hata mkono wako tu pia ni zawadi. Kutoka huko kuja hapa pia ni zawadi. Basi niombe kwa heshima kubwa niwakaribishe wazazi na walezi, na baadaye nitaanza kusoma vile vikundi ambavyo vimeandikisha kwangu. Karibuni sana. Bibia, naomba usimame. Ninaomba chombo hapa kwa ajili ya sadaka inayopatikana. Watoto naomba mpishe, naomba mkalee watoto. Karibu wazazi, karibu. Karibuni wazazi. Haya, asante sana. Naomba Lidi makanyagio mjiandae. Karibuni kikundi cha msikiti mkubwa. Niombe kama mna zawadi mbili, mnakuja nazo zote mbili, ya kutunza bibi harusi, ya kumpa na mama. Mama, niombe ukae hapa. Wote mnaokuja mje na zawadi mbili, ya kutunza mama na ya kumtunza bibi harusi.
Mama Mayasa ingie, wausafishe uwanja. Mama Mayasa ingia, usafishe uwanja. Mama Mayasa sogea, waoneshe unavyotamba. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama. Mama harusi wapi, ausafishe uwanja. Mama harusi.
Jamani, udugu wangu naringa na udugu mwenzenu, udugu wangu natamba na udugu mwenzenu, udugu wangu natamba na udugu. Jamani, udugu wangu naringa na
Ngoja ngoja, tunafanya kweli. Washa washa, tumekuja kikosi kamili. Hatunaga ngoja ngoja, tunafanya kweli.
We DJ ni mkali, kali, kali.
Tuko makini, tumekaza, tumekaza.
DJ Cleo on the 1 and 2.
Mtajaza, mtajaza. Tuko makini, tumekaza, tumekaza. Tukipita mnanuna, washa washa babalao.
Haya, asante sana. Naomba sasa niwaite kamati ya maandalizi ya shule hii ambao wao ndio mabosi wangu wamenifanya mimi kuwa hapa mchana huu wa leo. Karibuni sana sana, karibuni sana kamati. Studio leta na kamati.
Sabuni ya roho yangu leo nina sema wazi, mjue kwamba ni wangu. Leo nina sema wazi, mjue kwamba ni wangu. Sema wazi, mjue kwamba ni wangu. Sitaki upelelezi na wakataza wenzangu. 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 Pendo letu litadumu, wala hatutoachana. Pendo letu litadumu, wala hatutoachana.
DJ Cleo on the 1 and 2. DJ Cleo on the 1 and 2.
Hamtaki kwa nini niwe naye fulani? Sikumpata kwa dawa, ni bahati na malezi, ndio maana ameamua kutoka kwangu hawezi. Chonde chonde jamani, longo longo acheni.
Aha.
Hamtaki kwa nini niwe naye fulani?
Asante sana. Asante sana. Basi kwa heshima kubwa niombe sasa nimkaribishe mama mwenye mji huu aweze kusema neno, lakini pia kushukuru umati huu ambao umefika hapa nyumbani. Karibu sana mama.
Sifu Yesu Kristo. Jamani, wakina mama nawashukuru sana. Sisi wanafamilia ya hapa nyumbani tunawashukuru sana. Msituchoke hata tukiwa na jingine, tunawakaribisha sana, karibuni. Asanteni sana sana sana, nawashukuru kwa sababu shughuli ni watu na watu ndio nyie. Asanteni sana.
Nishukuru familia ya mama Mazanzala. Asanteni sana. Kwanza nilikuwa surprised sana. Nilikuwa sijui kama kuna chochote kinaendelea. Nimefuatwa asubuhi bado nimepumzika, nikaambiwa tuna shughuli nyumbani, kabaki na shangaa. Kidogo anapita mama Sesa ambaye anaenda kusambaza kadi. Mmeweka na sherehe ukumbini, mimi sijui. Yaani mimi bora nimekuwa isi. Ingekuwa ni kipindi kile Pale mlangoni.
Wewe
Basi mimi nimewasamehe, lakini niwatakie shughuli njema, niwatakie pati njema. Kwa wale mtakaoenda muende salama, mrudi salama, maanake sasa hivi hali haiko vizuri. Lakini pia nimeambiwa wale wenye kadi za ukumbini msizoee kwenda saa 2 saa 3 kwa sababu ya mazingira yaliyopo, kama utachelewa. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana na niwatakie shughuli njema ambayo inaendelea hapo baadaye. Kwa wale ambao hawanifahamu, ninaitwa MC Teddy Kapufi, mtoto wa Kapufi. Jamani, karibuni sana nyumbani kwangu, ni hapo karibu na kanisa la Ifata kwenye kona, kama unakuja kwa Sumri, nyumba na duka madawa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kwisha habari yao.
Kwisha habari yao.
We DJ ni mkali, mkali, mkali.
Basi niombe sasa bi harusi wetu aende akapumzike kwa ajili ya kujiandaa na hapo baadaye utakuwa unaondoka mahali hapo ukiwapungia mikono kuwaaga. Studio. Wewe
DJ Cleo on the 1 and 2.